Refresh.
And I could say siku ya leo, obviously, kama ulikuwa upo karibu na Wasafi TV uko ukitazama kuanzia asubuhi, it went down. Jana hashtags zilitawala sana Instagram, nitakukera zaidi, you already know. Of course tupo na habari njema kwa watazamaji wote wa Wasafi TV pamoja na wasikilizaji wa Wasafi FM, and ilikuwa ni tukio la kuweza kutambulisha kipindi kipi ambacho kitakuwa kinaanza Wasafi FM, kipindi cha Mashamsham, na ni kipindi ambacho kitakuwa ran of course na the legendary kwenye hii industry Dida, and pamoja na Idris Kitaa, bila kumsahau Juma Lokole. And right here we have Dida. Mimi ningependa nifahamu kwanza unazungumziaje mapokezi ya leo uliofanyiwa na timu nzima ya Wasafi Media kwa ajili ya kukaribisha katika familia mpya.
Kwanza mimi nafurahi na furaha kwa sababu najiona kama niko nyumbani, kitu ambacho sijakitarajia, vitu ambavyo Wasafi wamefanya, mapokezi, yani kuanzia mapokeo ya ndani mpaka ya nje, unajua ni kitu ambacho mimi sikukitegemea. Yani nimeona kama kwangu surprise, nikaona oh, kumbe kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanyika kwa ajili yangu na watu wakauchukua uthamani mkubwa wa namna hii yani hivi.
Lakini ni zaidi ya miaka 18 upo katika media moja. As far as I know, umekuwa katika media moja kwanzia umeanza utangazaji. Imekuwaje mpaka ukafanya maamuzi ya kuondoka na kuamua leo kujoin in na Wasafi Media?
Yeah, ilikuwa ngumu kutoka kwa sababu nilishaitwa media nyingi, lakini kipindi hicho nilikuwa bado sitaki kukubaliana na hicho, na naamini kabisa kwamba kipindi hicho ambacho nilikuwa naitwa, nimeitwa media nyingi, yani wenyewe wanajua, lakini nilikuwa nafikiria kwamba hapana, ngoja kwanza nifanye kazi kwenye kampuni yangu na kitu ambacho kimezoeleka, watu wamenijua, alafu isitoshe tulijenga kama undugu yani katika kampuni, kwa sababu kampuni nilotoka marehemu na mkurugenzi wangu, marehemu babake na mkurugenzi wangu alisema Dida asitoke kwenye kampuni, labda yeye mwenyewe amue sasa nimechoka nataka kustaafu. Lakini si watu ambao nimeishi nao vibaya, nimeishi nao vizuri na wamenipa baraka zao mimi kuja huku. Kwa hiyo imefikia hatua kwamba nimekuja upande wa pili kutokana na unajua tena ikifika time unatakiwa kwenda sehemu fulani, na mimi wakanipa blessing zao, basi nikajaribu maisha sehemu nyingine. Kwa hiyo sio kwa ubaya, nimekuja kufanya kitu kingine kikubwa, nione nini inakuwaje. Nasema tena sijatoka vibaya, nimetoka tu vizuri, na hakuna kitu ambacho kilikuwa kinanikera, hakuna. Yani nilikuwa naishi nao vizuri sana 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 sana. Nilikuwa naishi na mkurugenzi wangu, wafanyakazi wenzangu vizuri sana. So mimi nachosema tu ni kwamba tufanye kazi. Yani kazi ndio inayotakiwa nini kionekane. Ndio maana nasema tena, mimi sitaki kuongea sana kwa sababu nachotaka kuonyesha ubora na watu wamjue Dida. Inawezekana huko nikotoka nilikuwa najulikana kwa uchache, lakini huko atanielewa kwa upana zaidi nini nafanya na kwa nini nimeitwa Dida.
Baada ya kutambulishwa Wasafi, of course kuna watu wanajua kama una ukaribu na Diamond. Katika mitandao watu washaanza kusema kwamba Diamondplatnumz ndio kakushawishi, kakuvuta mpaka umeamua kuja Wasafi Media, oh, nguvu ya pesa, mara tamaa, yani kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa. Wewe watu kama hao unaweza ukawajibu nini?
Hiyo haya ni maneno mimi hayanistui, yani maneno hayanipi homa, hayanipi joto, najua vingi vitasemwa. Kwa hiyo sitokuja kushangaa kwamba hata wakiongea vingine visivyokuwepo. Unajua binadamu wamezaliwa wanasema. Kwa hiyo mimi naachaga tu waseme. Diamond mimi ni mdogo wangu na sijaanza kuwa mdogo wangu eti kwa sababu leo yuko yani ni CEO wa Wasafi. Mimi nimeanza kumjua Diamond toka tuko Lugoda, tuko mpaka hapa tulipofika. Kazi zao nyingi, mama yake, ndugu zake, dada yake, yani na watu wote wanajua kwamba mimi nina ukaribu kama mdogo wangu. Kwa hiyo hata ule dadangu nataka tufanye kazi pamoja na vitu kama hivyo na vitu hivyo. Kwa hiyo kwangu haikuwa ngumu wala haikuwa kwamba najifikiria ni kwamba naenda wapi. Hapana, nilikuwa najua kwamba okay fine, nimekaa, nimezungumza, amejua kwamba naweza kufanya naye kazi, kanikubali, na alikuwa ananikubali siku nyingi, sio leo, yani Diamond ananikubali siku nyingi, miaka na miaka huko nyuma. Kwa hiyo kitu ambacho sikuona ni kwamba kwa nini nisije, kwa nini nisifanye. Kwa hiyo nilivyoona kwamba tumekubaliana kwa makubaliano yetu kwamba nije nifanye kazi, basi niacheni nifanye kazi ili watu waone, kwa sababu hiki ni kipaji, narudia tena, sio ngekewa.
Ila kuna maneno kuwa mziki wa taarab sasa hivi umeshuka au tunaweza kusema umekufa kabisa, sio kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Kupitia kipindi hiki cha Mashamsham unawaahidi nini mashabiki?
Unajua watu wanachokipenda maneno yangu, yani zile shombo zangu. Watu wanachokipenda kwa Dida sio kuwa yani paka niruke samba sote hapa, nipige push up na nini. Yani mimi kuna vitu vyangu unajua naigusa jamii.
Na mimi siko kwenye kumsema mtu, lakini mimi maneno yangu unaweza ukahisi kwamba kuna mtu kanituma nikuseme, kwa sababu mimi na vijembe vyangu ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia nikivitoa, yani unaweza ukahisi hata wewe unanioji kwamba nakusema wewe. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ule ujumbe na kwa kuteka mashabiki ni kwa sababu ya maneno ambayo yapo mtaani, huko sijui uswahilini, lakini kwenye jamii inayotuzunguka yapo yanatokea. Kwa hiyo nina maneno yangu fulani, waendelee tu kusikiza shombo zangu. Mimi naziita shombo kwa sababu mimi aniogopeshi nzi.
Kwa.
Maana lazima wewe unilalie kokote, iwe Kinondoni, iwe Mkwajuni, iwe Mnazi Mmoja, lazima ukilala unaniwaza Nida.
Ehe. Ehe. Asante.
Ndio double D D I D A malizia Dida.
Ndio. Dida.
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 Unamwita Dida.
Una nini Idris kidevu kangazia uda, mbona usifi?
Jamani, wewe ndo dada yetu na kama tikiti bovu lipo shambani kwetu.
Mwako.
Refresh.